Kirovsky Zavod. Najitahidi kutamka Joint Stock Company Headquarters. Kwa hiyo ni makao makuu ya Kirovsky Zavod. Inahusiana nini? Tuingie ndani.
Здравствуйте, уважаемые гости! Мы рады вас приветствовать на территории одного из старейших производственных объединений нашей страны. На русском. Их задавать как во время экскурсии, так и когда мы немножко останавливаемся. Еще прежде чем обстреливали из дальнобойных орудий эту территорию.
So this is a new facility. I'd like to know how much percent is
Это оборудование. Вот кран-балка как раз таки одно из примеров. Это в России сделано.
Engineering, the people, the manpower who built this, are they Africans?
Инженеры,
No, are they Russians or in all the skills?
Russian. Инженеры, да, инженеры, все наши специалисты выращены здесь на заводе.
Huh? Ah, okay.
Самый простой пример привести на себе, я был слесарем. Сейчас я исполняю обязанности начальника цеха.
What are these?
C'est pour les déplacements.
Huh?
Here.
Ah, these are used here.
Here.
Ah, okay.
In this area.
Ah, okay. I thought maybe they are for the farms.
No, no.
Na zaidi ya miaka 200 na wakati wa vita kilikuwa kazi yake, kipindi cha vita dunia, kazi yake ilikuwa ni kuripea, kuhudumia vifaru. Na hapa tunaoneshwa sehemu ambayo ilishambuliwa na mabomu kipindi cha vita vikuu vya dunia, mpaka leo wameweza kuhifadhi. Ngoja tumpishe mwenzetu aone. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho kina miaka mingi, wamekijenga upya. Okay, wameandika Kirusi, kwa hiyo siwezi kusoma, lakini hii ni sehemu ambayo ilipigwa na bomu, na unaona 1945 to 1941 to 1945, ina maana ni tangia kipindi cha vita vikuu vya dunia bomu lilipiga hapa.
Первая машина, тысячная машина, серийная.
1924, 1924. Okay. So hapa sasa, kwa hiyo hapa mnachokiona ni picha ya kiwanda hichi ni mwaka 1924 ndo trakta ya kwanza
Но он же работает посевную, сбор урожая.
Обратите внимание, охлаждение деталей идет не маслом, это показывает человеку, чтобы оператор знает, что они делают. Очень долгий. Здесь эта операция делается порядка 30-35 секунд, и изделие полностью готово.
So, tuko kiwandani, lakini kama mnavyoona pia kuna binti ambaye anafanya kazi. Kwa hiyo kuna wanaume ambao wanafanya kazi na kuna mabinti ambao wanafanya kazi. Elimu haichagui, as long as una uwezo unapewa kazi. So they generate their own electricity.
То есть вы генерируете свое собственное электричество?
Да.
Yes, we do.
And what is the source of the electricity?
Какой источник электричества?
Gas? Is it coal?
Это газ, уголь?
Is it? Aha. Yeah. Now this is the kind of stuff I love.
Говорил раньше, да, то есть мы были в здании.
Were they manufacturing tanks or were they repairing tanks? Kama tulivyokuambieni, hichi ni kiwanda wakati wa vita kilikuwa kinatumika kurekebisha au kukarabati vifaru kama mnavyoona. Walikuwa wanakarabati vifaru, lakini walikuwa wanatengeneza shells, mizinga ambayo ilikuwa inatumika. Kwa hiyo hapa sekta ambayo tupo ni sekta ya gearbox or transmission. Ni sehemu ambayo wanatengeneza vifaa vya transmission, ndo kama unavyoona hivi kuna aina ya gia na vitu tofauti tofauti, ndo sekta ambayo ipo, na yule anayetuelekeza hapo ndo mtaalamu. Kwa hiyo gearbox za matrekta nadhani ukiona unaona aina ya gia ambazo zipo.
Вот, просверлили. После этого поставили сюда.
Makes this one and this one and this.
Да.
Kawaida hivi vyuma vinakuja hivi, wanaingiza kwenye mashine moja tu ya kutoboa, alafu hizi grooves zote na matundu, kila kitu kinafanyika na mashine moja. Zamani ilibidi zitumike mashine 7 tofauti kwa sababu ya kazi tofauti tofauti, lakini sasa hivi ni mashine moja. Teknolojia. Kwa hiyo tumepitishwa kwenye process zote za vifaa vyote vya gearbox. Zile mnazoziona pale ni gearbox ambazo zimekamilika. Yaani mwanzo nilifikiri ni engine, lakini ni gearbox tu zile mnazoziona pale zimekamilika kwa ajili ya quality check, then zinaenda katika sehemu ambazo zinahitajika. Gearbox imekamilika mnavyoiona. Asilimia 95 ya kila unachokiona hapa kimetengenezwa kwenye kiwanda hii. Ukisikia self sustainability ndo hii. Yaani jamaa pamoja na vikwazo wameweza kujiongeza mpaka sasa hivi kwa asilimia kubwa gearbox zao wanazitengeneza wao wenyewe. Hapa wana historia yao. Hii ndo trakta ya kwanza iliyotengenezwa mwaka 1924. Then ikaja model, then wakaja kipindi cha vita vikuu vya dunia wakaanza kutengeneza vifaru kama unavyoona, then wameenda all the way. Hizi ndo sasa hivi ambazo zinatengenezwa za kisasa. Wanafuse, niko kwenye kiwanda cha kutengeneza matrakta na ndani tumekuonesheni process nzima ya kutengeneza mpaka unafika.
Sasa tumepata nafasi ya kuyaona madude yenyewe. Kwanza, hii dude lina AC, kwa hiyo ukiwa mashambani unapiga mzigo fresh. Cha pili ni kwamba unaweza ukai program ikajiendesha yenyewe bila kuhitaji dereva, autonomous. Kwa hiyo hii hapa unaiona niliyoipanda ndo kubwa yake, then kuna ndogo yake. Hii modeli yake imeandikwa hapa K743, ambayo modeli yake ni 7 lakini ina horsepower 430 M. Alafu ipo ndogo yake ambayo ni hii hapa. Hii modeli yake ni K525 ambayo kama sikosei horsepower zake ni 250. Ila ukiacha hiyo wana unyama huu hapa. Unaona hizi hapa kwa watu ambao wana construction au loaders kupakia mizigo. Mrusi, na nadhani tunafahamu vitu vya Mrusi ambavyo vilivyo imara. Africa, Egypt and other countries. I'm from Tanzania. I haven't seen this so far. So it will be new technology for us. They're used to other kind of tractors. So there's usually a challenge adapting new kind of equipments. How do they tackle that? So let's say I'm back to Tanzania and Tanzanians want to adapt to this. How do they support that process of adaptation to new technology?
Конкретных случаев, если я уже говорил, что к нам приезжают просто более компетентно, чем я ответил.
Okay.
Но я все-таки предлагаю сейчас пройти немножко пешком, и на ходу я готов отвечать на вопросы, чтобы вы все-таки успели.
Спасибо. Okay. Interesting thing for me is the self-sufficiency, that everything is done here in Russia. That's the most important thing for me. Kama tulivyokuambia ni kiwanda ambacho kipindi cha vita kilikuwa kinatumika kwa sababu ya kusupport fuel. Kwa hiyo inaonyesha hapa kwenye hichi kiwanda harakati, unaona vifaru hivi hapa vilivyokuwa vinatengenezwa vifaru. Hii nadhani kama sikosei ni T50, kifaru maarufu zaidi katika vita vikuu vya dunia. Huu ni mji ulivyokuwa umeharibiwa kwa sababu ya siege. Wanajeshi, kiwanda chenyewe ambacho tupo ndo hichi hapa unavyoona madhara yote yaliyosababishwa haya. Hii mizinga tuliionyesha kule tulivyokuwa nje, wamba wapi. Lakini sasa hivi unaona wenzetu walivyo adapt, walipitia vita, vikaharibika, majengo yao kaharibika, wamejipanga upya, wamejipanga upya, sasa hivi wamerudi. Angalia, ni kiwanda cha kisasa kabisa ambacho kina produce kisasa. Inamaanisha kwamba mnaweza mkapitia kipindi kigumu, lakini mkiwa mna mavisionaries, mkiwa mna viongozi ambao wana vision, mkiwa mna raia ambao ni wazalendo, mnaweza mka bounce back na mkapata maendeleo. Kule tulikuwa tumeonesha gearbox, sasa hivi hizi ndo power plant au engine ambazo zinakuja kwa hapa. Tuko kwenye assembly point, nadhani unaona shaft ishaanza kuwekewa baadhi ya vitu, engine hizi hapa, gearbox tumezipita kule. Hii ni assembly line.
Kwa hiyo vitu vyote vimetengenezwa kama unavyoona hapa, vimetengenezwa hivi, vishaanza kuongezewa mpaka ukifika mwisho unakutana na finished product. Bongo tunasema chua cha pua. Kwa hiyo huu ndo anaenda kukaa pale juu ukiona finished product. Alafu kama sikosei sio chuma. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni fiber ambayo ni ngumu. Hizi hapa unazoziona ndo ile pale imeshawekwa juu.
После этого снимаются старые колеса, моются, везутся обратно сюда, а на нее уже ставится все.
Are these tire universal or are they specific you have to get them from them, or are they the 9 minutes
39 минут.
complete tractor?
Ну да. Пойдемте, я вам сейчас еще покажу.
Kwa hiyo anachotuambia kuanzia inaanza pale mpaka inatoka imekamilika inachukua dakika 39. Pale inaanza chassis, inawekewa engine, inawekewa gearbox, inawekewa cover, inawekewa kila kitu mpaka matairi, mpaka inakuja kutoka kamili kama hivi ni dakika 39. So, wanafuse, tumezungushwa kwenye kiwanda cha trekta, tumeona yaliyomo. Kampuni ndo hii hapa Kirovsky Zakov, na hapa ndo headquarters. Na nipo na mtu ambaye ningependa musikie maoni yake na mtu yote ambaye ningependa kuwasiliana naye. So could you please ask him the question that I asked?
Добрый день. Меня зовут Михаил Великосельский. Я руковожу,
Just come close. Let me hear you directly. I can.
работаю начальником управления внешних связей объединения «Кировский завод». Кировский завод – это группа компаний, которые производят достаточно много различной строительной, дорожной и сельскохозяйственной техники. У нас очень много контактов, в том числе и с зарубежными странами. Вот журналисты, которые к нам приехали. И я отвечаю как раз за работу с ними.
Mmesikia jina lake, name again? Jina lingine siwezi nikalitamka, kwa hiyo ndo jina lake, yeye ndo yuko kwenye kampuni. So ningependa kumuona matrekta wameona uwezo wao, wakitaka kuwasiliana na kupata maelezo zaidi ni yapi? So the question is,
У нас есть официальный сайт. Если вы наберете в поисковике.
This will be a new product in my country. How is the process? How will they support new customers if they want to? The support system.
Этот новый продукт для компании, как вы будете поддерживать клиентов в случае, если там появится клиент, который хотел.
Значит, каждый клиент, который заключает с нами соглашение, причем не только покупая нашу продукцию, но, например, и участвуя в создании этой продукции, подписывает соответствующие договора.
Tractor kutoka kwao, kuna mkataba maalum ambao utasainiwa wa makubaliano kati yao na huyo mteja. So there'll be agreement. Wasiliana naye, atauliza maswali jinsi gani mnaweza mkashirikiana. Tell him thank you very much. We really appreciate his hospitality and I would like to extend I'd like to please.
Да, большое спасибо за ваше гостеприимство. Пожалуйста, приезжайте.
Спасибо, ну и вы тоже приезжайте к нам. У нас еще много интересного. Вы видели 1/100 часть нашего большого завода.
Lots of interesting things here. You've seen only 100th of our big factory.
Yes, I would like to come and visit when the new line is, they said September it will be ready. If God wishes, I'd like to be here when they're opening it.
В сентябре будет готова новая линия, хочу быть увидеть, когда будет открыта.
Считайте, что мы вас уже пригласили.
Спасибо. Asante sana.
Welcome!
Asante sana.